Kwa hiyo nafasi hii nisitailishe sana, nikuombeni kwa heshima na taadhima nimwite sasa Sheikh Hamis bin Juma wa Sungusungu. Tafadhal mashkura majura, uje hapa umkaribishe Said Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah. Wasalim taslima ila yaumi liqa'illah. Wa ba'd. Watukufu wa Islam, imesemwa kwamba nimkaribishe shekhe, lakini shekhe alishakaribishwa kwa sababu aliyenikaribisha mimi ndiye mustahiki wa kumkaribisha shekhe. Ndiyo mustahiki kwa sababu aliyenikaribisha mimi kwa shekhe, kwa sisi watu wa Mwanza, yeye ndiyo swahibul ghar. Nafikiria Mwanza haipingiki. Kwa Mwanza ingelikuwa shekhe leo ni mtume, basi Sheikh Hassan ingekuwa ni Abubakari Siddiq. Sasa haitowezekana Abubakari Siddiqi kaishamkaribisha mtume alafu atokee sahaba mwingine naseme na mimi ninakaribisha. Shekhe, sisi tuna haki ya kujipendekeza kwa sababu wewe unatupenda, kwa sababu kila ambaye anayekupenda wewe unayependwa una haki ya kujipendekeza. Ndiyo kanuni. Na tunazo sababu kama ilivyosomwa kule Maulidi ya 100, sisi tunazo sababu kama hizo hizo 100 za kujipendekeza kwa shekhe. Shahakida anacheka, nafikiria unazifahamu. Lakini tunamuomba shekhe, mara nyingi anayejipendekeza huwa hawezi kumfikia anayempenda. Ukijipendekeza kwa anayekupenda huwa ni shukurani, kwa sababu anayependa ndiyo mbora zaidi kuliko anayejipendekeza. Sasa anayejipendekeza huwa anakuwa na mapungufu mengi, kwa sababu kila anayependa huwa anataka kile anachokipenda kiwe vile ambavyo yeye anavyokipenda. Sasa shekhe atuwie radhi sana kwa hilo, kwa sababu ameshakuja Mwanza muda mrefu, amegundua kwamba sisi ni mayatima. Sio mayatima wa kukosa wazazi, la, isipokuwa ni mayatima wa kukosa waongozi. Sheikh alishuhudia hili muda mrefu. Kwa maana hiyo asichoke yeye pale anapoona kwamba sisi tuna mapungufu makubwa, yeye asichoke kufanyaje? Kutuongoza, kwa sababu sisi ni katika wale waliofanya ajali mbaya, walidandia treni kwa nyuma, kwa mbele. Tunapenda maulidi lakini hatuiendeshi vile inavyotakiwa kwenda. Sasa kwa sababu shekha analijua hilo, basi atuvumilie sana. Na hili kaliona kwenye maulidi nyingi, anaona ni sisi vijana wadogo tu, ni vijana ambao hatujaingia katika uzee, na inasemwa kwamba kila kijana ni mwehu tu, isipokuwa yule aliyokuwa katika makuzi ya nini, ya Kiislamu. Kwa hiyo akiona tumekaa hivi, basi asisite, kwa sababu tumependa jambo zuri lakini hatujajua linapendwaje. Baada ya kusema haya, napenda nimuombe shekhe. Tunapata mambo manne makubwa kwa shekhe. Tunapata mapenzi, tunapata kuhudhuria kwake, tunapata kukaa kwake pamoja nasi, lakini pia tunapata elimu. Kwa hiyo shekhe anapoondoka, sisi tu huwa tunasema huwa hajaondoka. Siku moja mtu mmoja akanambia, ulishawahi kuishi pwani? Nikamwambia hata siku moja. Sasa mbona unazungumza kama kipwani? Nikasema ninazungumza kama kipwani kwa sababu huzungumzishwa hicho kipwani na watu wa pwani. Kwa hiyo shekhe tunamuomba atabahar vyovyote vile, sisi tunapokea mafundisho yake kwa njia mbalimbali. Na hapa shekhe kwetu hakuna mawahabi wasiosoma maulidi. Tunatofautiana mitindo tu ya kusoma, lakini hata mawahabi wanasoma.
Kwa sababu hakuna mtu yoyote asiyesoma maulidi, lakini tunatofautiana mitindo tu. Sasa ni vizuri shekhe uwafundishe kwamba mitindo yetu na sisi yafaa pia. Nitawapa mfano mmoja. Mtu ambaye anaswali swala, akiingia kuswali swala mpaka kuja kutoa salamu, kamtaja Mtume Muhammad swalla sallama mara 145. Mpaka yani akisema Allahu Akbar kuja kusema asalamu alaikum wa rahmatullah, amemtaja mara 145. Katika hizo 145, 33 anamtaja Mtume kwa jina lake haswa. Mara 33 amtaja Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Huu ni muda wa shekhe, sio muda wetu. Akiwepo shekhe, sisi tunaitwa mutakallimul mamnuu, hatuwezi kuzungumza. Kwa hiyo kwa sababu wao ndani ya swala wamtaja Mtume mara 143, na kanuni ni kwamba akitajwa Mtume lazima ufanyeje? Umswalie. Wanamtaja Muhammadu mara 33 kwa jina Muhammad. Subuhi mara 5, dhuhuri mara 7, asuru mara 7, magharibu 7, isha 7 kwa jina. Sasa ukimtaja wewe Muhammadu, anayesikia pale ni Mungu na malaika. Sasa ukitaja Muhammadu, Mungu na malaika wasema hawasemi? Lazima waseme, kwa sababu wasiposema wataingia katika ile albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli. Kwa hiyo Mungu na mtume lazima waseme, kama katika swala kusema Allahumma salli ala Muhammad, Mungu na mtume wameisikia, lazima wafanyeje? Waseme. Wewe umesoma Barzanji, wao waitikia. Haya ni makamu ya shekhe, tunamkaribisha aje atueleze. Karibu mzee wetu, karibu shekhe wetu.